Ndugu zangu, jambo la kwanza kabisa napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa wataalamu wetu wa Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro, lakini kwa waheshimiwa madiwani kwa kuweza kuhakikisha tumeupokea Mwenge wa Uhuru salama na tumeukabidhi salama. Hongereni sana. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba niseme nimefarijika sana sana baada ya kuona katika miradi yote ambayo Mwenge wa Uhuru ulipita, waheshimiwa madiwani walifanya kazi kubwa sana ya uhamasishaji. Ulikuta watu wengi sana kiasi kwamba hata ilipotakiwa kusomwa risala ya utii kabla hatujafika eneo la mkesha, eneo liliposomewa risala ya utii ilikuwa Mkundi, yaani utafikiri eneo la mkesha. Kwa hiyo wala hatukuona tabu kusoma risala ya utii pale. Kwa hiyo hii ni ushirikiano uliopo baina ya wataalamu na waheshimiwa madiwani, nawashukuru sana. Lakini pia nitoe pongezi kwa waheshimiwa madiwani, mnafanya kazi nzuri kwenye kata zenu za usimamizi wa miradi. Miradi mingi tumeipitia ilikuwa ni mizuri, basi tuendelee kufanya usimamizi. Sisi ndio ambao tumeahidi ile miradi, utekelezaji wa ile miradi, na ndio ambao tutapanda jukwaani kuulizwa. Hivyo ni wajibu wetu kama waheshimiwa madiwani kuhakikisha tunasimamia vizuri miradi yote ambayo inatekelezwa katika maeneo yetu, lakini pia tunatoa taarifa kwa wataalamu wetu endapo patakuwa pana changamoto yoyote. 2024 ndio tunaelekea. Kwa hiyo tunatamani tukifika kila kitu kutue tumekamilisha, kwani tuna kila sababu ya kufanya vizuri, kwani Mheshimiwa Rais wetu kama tunavyoona ametoa kipaumbele sana katika masuala muhimu, afya na elimu. Tuna miradi ya kutosha, tumejengewa madarasa ya kutosha, shule za kutosha, vituo vya afya, zahanati. Kazi yetu sisi ni kusimamia na kuvisemea. Kwa hiyo hongereni sana waheshimiwa madiwani. Ukatili dhidi ya wanawake na watoto unaendelea kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo nitatamani tutafute namna sasa ya kuweza kuandaa taratibu za kutoa elimu. Jana ilikuwa ni siku ya familia ya kidunia, tulikuwa Dodoma. Yalisemwa mengi sana. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa madiwani, ninyi ndio mko na wale wananchi. Tunaomba kwenye vikao vyetu vyote ajenda ya kukemea ukatili dhidi ya wanawake na watoto iwe inazungumzwa kwenye vikao vyote. Kuna maafisa ustawi wetu wa jamii, tunaomba mwatumie kutoa elimu. Tafadhali tafadhali, hali si shwari sana. Lakini kuna jambo lingine pia, mimi nao bado naliita kama ni ukatili kwa watoto. Kama wazazi hatuchangii chakula cha watoto mashuleni. Naomba wataalamu na waheshimiwa madiwani tushirikiane kutoa elimu hiyo. Watoto wetu wanakaa muda mrefu bila kupata chakula, matokeo yake ufaulu wao unashuka. Mtoto ambaye ana njaa hawezi concentrate na masomo darasani. Sisi wenyewe kukaa saa 1 kazini mpaka saa 4 saa 5 unaona malolo fulani mpaka upate at least chai. Je, watoto kwa nini tunaruhusu watoto wetu wakae muda wote huu? Mimi nahisi ni kuwafanyia ukatili. Nasema tunawafanyia ukatili watoto. Lakini pia watoto hawa endapo wataacha shule, watoto wanatoroka, drop out inakuwa kubwa. Watoto hao wanajikuta tumezalisha panya road, tumezalisha vibaka. Kwa hiyo jambo moja tu la kutotoa elimu na kushirikiana katika kutoa chakula mashuleni, unakuta baadaye inakuja kutuathiri kiusalama. Sasa watoto wengi wanakuwa wanaacha shule, watoto wengi wanakuwa hawafanyi vizuri, hivyo hawawezi kuchagua kuendelea na masomo, wanaishia kuwa